Ni muda mwafaka kabisa nichukue fursa hii kukusabahi na kukukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki chetu maridhawa kabisa kinachojulikana kwa jina la Stori za Mastaa wa Kitambo. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki unaweza ukakipata kupitia katika website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online. Si hapo tu, tembelea katika YouTube channel yetu ya Wabantu TV. Mimi nahodha wako mbwatukaji Ali Doni.
Mwakolongwa mwakolongwa mweni mbatike kwako malango nenga na mwanankeba andindikilini ababa sengo bangu malango ntopo mwe katika nigonza huku nigonzike kilongo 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 hey, hey.
Naam, huu wimbo una maana gani? Ni wimbo mzuri kweli kweli, lakini wa kilugha una maana gani Babu G?
Maana yake sio mbaya sana, maana inahusiana na mapenzi. Unaona bwana, maana yake yani ina maana kwamba mwanamke huyu analalamika, alikwenda kwa wazazi wake kwamba kuambia mume wangu ana tabia mbaya, akitaka kufanya mahusiano kama nimepata usingizi haniamshi. Ndio maana yake.
Hamwandai.
Hamwandai. Mimi Hamisi Nasoro Mgagi, hilo ndio jina langu kamili, lakini jina maarufu najulikana kama Babu G na mwanamuziki wa siku nyingi. Nimeanza muziki toka 60, niko mdogo mdogo. Nilikuwa nafanya kazi za muziki. Nilishiriki na The Comets Super Africa. Nilishiriki na marehemu Marijan Rajab, ni rafiki yangu sana. Na miziki yetu tulikuwa tunapiga sana katika kundi letu la The Comets au Super Africa, tulikuwa tunapiga Palm Beach Hotel, Kunduchi Beach Hotel, mpaka Africana tulikuwa tunafanya hizo kazi kwa miaka mingi iliyopita. Hata ile Brikanazi wakati ilikuwa ikiitwa Mboya Hoteli, sisi ndio tulifungua hoteli ile. Soko la muziki lilikuwa zuri, lilikuwa zuri kwa sababu kwenye kama 80 hivi tulikwenda Nairobi tukafanya muziki, tukarudi, lakini kwenye kumbi tu za kawaida. Tukaenda Kampala Uganda tukafanya muziki tukarudi, tukawa tunafanya muziki yetu hapa hapa Tanzania. Lakini kwa bahati nzuri, tusemi mbaya, hali ya muziki ikawa imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ikabidi nipumzike kidogo, lakini kwa hivi sasa nimeanza tena upya. Vijana wa leo sana wanapenda kuiga. Mimi mwenyewe napiga muziki ya reggae. Shughuli za muziki na mafanikio mengi tu, kutembea, nilikuwa na gari zangu, mpaka sasa nyumba nayo, na sasa hivi nina shule ya watoto kwenye jengo langu hilo. Kwa hiyo nashukuru. Muziki wa kimataifa unaweza kufikisha muziki wa asili tu. Lakini muziki wa Bongo Flava hauwezi kumfikisha mtu kimataifa hata siku moja. Anaweza akaenda tu kwa kupata promotion na watu kumpigia debe na kadhalika, kama wasanii wetu wengine, siwezi kuwataja majina. Kuna wakati watu wanahitaji chakula kile cha zamani cha asili. Kwenye maukumbi wanahitaji chakula cha asili. Sasa kama kile chakula cha asili hakuna, wewe tu unapikia vyakula vya kigeni tu, hawakuelewi. Hawakuelewi. Akina Diamond hata kama wanafanya vizuri, lakini sio katika asili. Tunachohitaji, wazungu wanasema nature. Kwa hiyo kitu mimi nahimiza tu kwamba tufanye nature, hata kama wanafanya vizuri, ndio wanafanya vizuri, lakini katika kuiga, na jambo la kuiga huwa unalifanya vizuri kuliko lile lako la asili. Kundi langu jipya sasa hivi ni Mgamare Culture Group.
Sababu ni nini sasa inayosababisha mpaka wasanii wako Mgamale wamekukimbia? Huwalipi vizuri?
Hapana, mimi nawalipa vizuri sana. Unajua binadamu kama binadamu anaweza akashawishiwa kwingine akaenda. Hasa husani baadhi ya wanamuziki wengi wamekuwa ni national distributor, wazungu wanasema. Mara yuko hapa, mara yuko hapa, hajiamini. Na mheshimiwa uliomtaja hapa Bwana Magufuli ana msimamo mzuri, kwa sababu yeye anachohitaji kwanza Kila kitu kiendeshwe katika haki ya kimsingi. Na haki ya kimsingi kwa wasanii ni kuwa na hati miliki na kibali. Sasa kama huna hati miliki na kibali, ina maana huna haki ya msingi wa kufanya kazi za sanaa.